Shida zilizidi kwako sana we, ila usisahau alikokutoa Mungu wako we. Oh, naelewa walikutesa sana
Sana we. Alikutoa wapi?
ila usisahau alikokutoa Mungu wako we.
Umesahau.
Naelewa leo waendesha magari makubwa sana, ila usisahau alikokutoa Mungu wako we.
Tunakupenda, karibu. Wewe ni wa maana sana.
Wauliza ulivukaje? Ni Mungu
Alikuvusha we,
uliwezaje?
ni Mungu alikuwezesha we,
Ulishindaje jaribu?
Mungu alikuzuia we,
Uliponaje?
ni Mungu alikuponya we, ni Mungu alikuinua we.
Umeinuka vipi? Wale walitamani ufie mbali we, walitamani uteseke sana wewe, walitamani uzidi kuwaomba tena wasikie umefungiwa nyumba, watoto wako shuleni hawaendi, umebaki mjane wewe.
Tunakupenda sana kutoka ndani ya moyo. Hapa ni Safari Radio.
Ili wafurahie juu ya maisha yako, tena washerekee juu ya taabu zako, ila Mungu, Mungu wa huruma, ila Mungu ni Mungu wa rehema, alitegua mitego yao mbaya, alitegua mitego yao mbaya.
Mafansi wetu wote, chukua hiyo high five.
Oh, ni Mungu, Mungu wa upendo.
Huyu ni Mungu mkubwa sana sana sana. Mungu wetu ni mkubwa sana sana.
Wauliza ulivukaje? Ni Mungu alikuvusha wewe, uliwezaje?
Nani alikuvusha brother?
Wezesha wewe, jaribu kakushindia wewe,
Dada, nani alikuvusha? Baba, sema nani alikuvusha?
alikuponya wewe, Mungu alikuinua wewe.
Ni Baba wetu wa mbinguni.
Uliza ulivukaje? Ni Mungu alikuvusha wewe.
Ulivuka vipi? Nielezee pale chini ya comment. Hapa ni Safari Radio. Safari Radio ni nyumbani, nyumbani kwa kila mtu, nyumbani kwa jamii yote, nyumbani kwetu sisi wote. Hapa ni Safari Radio, tunawapenda, tunawakaribisha kwa lolote lile, manake nyinyi ni watu wa nguvu. Niambie pale kwa comment, nani alikuvusha? Nani alikuponya? Nani alikupigania? Manake kwangu mimi namjua. Karibu kwenye studio, jioni njema, na wakualika wadamane na mimi moja kwa moja hadi tamati. Hapa ndio tunasemesana ama kushemeshana, na pia tunasemesana kulingana umetoka wapi. Hapa ndio nyumbani, nabadilisha wazo na chukua lako, chukua langu, tubadilishe kauli nzima kwenye jamii. Maisha yakuwe mfululizo, si kikomo, si hatua, si mwisho, lakini ni mfululizo. Nafurahi tena jioni njema kuwa na nyinyi. Nafurahi tena kunikaribisha kwenye studio, manake kama ungekuwa hapo hapa singekuwa. Ni furaha kubwa kuona uko pamo jioni, aidha uko kwenye mtandao wetu wa Facebook ambao utaupata pale kwa side channel tunaita James Okumu, ama YouTube ni Radio Safari Radio International. Tuachie comment useme unaona vipi maisha yamekupeleka vipi, nani alikuponya, ulikuwa kwa wakati mgani kwenye matatizo na ila yeye akakuinua. Lakini first thing first, Mungu wa mbinguni kwanza, na tupige dua, tumwambie asanti kwa yote aliyotufanikishia siku ya leo hadi mwisho wa dohali. Almighty God, our Father who art in heaven, you are gracious to give us more grace. You have no termination, for you are the mighty, you are the Alpha Omega.
Starting to the end. We glorify you, Jehovah, for God, you have seen your power. You have seen your grace manifesting deeper and mighty in our life. You are the full of our life from one destination to another. We glorify you for your glory in every dimension of grace, every dimension of blessing. You have fought battles that we could never bought without you. We glorify you, King of Kings. Come and lean upon this studio. Come and lean, my Father, even upon my colleagues, even upon this listener, listening upon the every wave, upon the social media. God Almighty, may you, God, come and answer every deeper prayer, every tear upon her or his mind, soul, and heart. Mighty God, come and abundant with a joyful heart to glorify you. We welcome you, glorify you, only by the mighty name of Jesus Christ, Lord and Savior, we pray. Amen. Asanti sana, karibu jioni. Baada ya muda usiokuwa mrefu, kauli ya siku inaingia tamu tena zaidi. Wengine wanauliza ni ya nini? Sikiza Frona hii hapa.
Nachojua leo watapata mshangao, utakayotenda hawatategemea, utawashusha vyeo ili unipe heshima.
Kule hata mimi napewa heshima sababu ya Mungu.
Mungu wewe, Yesu wewe, Baba wewe, la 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 la, sawa sawa sawa, yote ni sawa
Si mwingine.
Sawa, yatakuwa sawa.
takuwa Mume amekukimbia sawa,
Sawa,
Usipige moyo konde baba.
sawa,
sawa, yatakuwa sawa.
Maisha yanasumbua, usikate
Sawa,
Najua huna hela, maisha ni mazito, lakini nakupa kauli moja tu.
sawa, kosa kazi sawa,
yatakuwa sawa.
nakutia moyo mama, sawa,
Sawa, sawa,
Yesu akiwa
sawa, yatakuwa sawa.
kesho yako ipo sawa, sawa, ni mapito tu
Sawa, sawa, yatakuwa sawa.
Baba yako yupo
Sawa,
Ati unasema mtoto kafukuziwa school fees. Tafadhali mwamini Mungu.
Yatakuwa sawa. Mume amekukimbia sema sawa sawa, kuwa riziki
sawa,
Baadhi hata mimi sina pesa mingi, niko tu na kidogo, lakini nasema sawa baba.
Najua sikumwona yeyote yule wa kunishika mkono.
Kuna wakati ulikuwa chini, kuna wakati maisha yalikuwa ni tabu, lakini kumbuka nani alikuinua. Kama hiyo siku alikuinua, hata leo atakuinua, maanake itakuwa sawa. Mtoto wako ndio huyo kitandani hospitali kagojeka, wasema ni shemeji. Sawa, naelewa, lakini Mungu anaelewa zaidi yangu, kwa maana kwambia itakuwa sawa. Inaweza onekana haitakuwa sawa, manake ukiwa katikati ya mawimbi na mawimbi, safari huwa ni ndefu na safari huwa iko na tatizo, safari huwa iko na dhiki, lakini kuna mmoja nakupa faraja, anakukaribisha kwa mikono yake. Hakika nasema kiganjani kwangu ama kiganjani mwangu nalijua jina lako, itakuwa sawa. Usitie moyo konde. Maisha ni mazito, msukosuko katika serikali, misukosuko katika jamii, lakini jua kwa nini tuko hapa, manake itakuwa sawa. Kwa nini tunasema ni sawa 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 sawa? Hii ni Safari Radio. Tunaamini yote yawezekana tukiweka Mungu mbele. Tunaamini yote yanawezekana tukiweka kipao mbele, kila mtu kucheza kama yeye, kucheza nafasi yako. Uwe ni mkulima, uwe ni mwalimu, daktari, uwe ni kiongozi, uwe ni mwanafunzi, uwe hata ni kijakazi, uwe ni watchman, wote tunafanya kazi, maana yake ni kujituma. Jamii haiwezi inuliwa na mtu mmoja, na hii ndio kauli mbiu na kuletea kwenye studio jioni ya leo. Kazi yako ni gani? Jukumu gani unalo katika jamii? Jukumu gani unalo katika milima saba ambayo inainua jamii ya Mkenya, inainua jamii yote ya binadamu, jamii ya kilimo, jamii ya economy, jamii serikali, jamii ya kanisa, jamii familia, jamii ya michezo, jamii ya elimu. Kuna milima kadha wa kadha zaidi yaliyonitaja.
Lakini yote inafanikishwa na kuu zaidi ya zote. Kwa sasa niseme inafanikishwa na familia. Ya pili itakuwa ni Mungu ama maombi ama kanisa, na nyingine itakuwa ni fedha. Bila fedha, bila familia ambayo inakushirikia na inashirikiana na wewe kila wakati, hautaweza kuamka. Na bila Mungu pia, kwanza tuseme hautaweza. Hiyo milima tatu ni muhimu sana kwa maisha ya binadamu. Tafakari, manake haitakuwa sawa kama hautaelewa kwamba itakuwa sawa. Na kukaribisha jioni ya leo, manake niko na kauli nzito. Swali ni una jukumu gani kama Mkenya? Una jukumu gani kama kijana? Una jukumu gani baba, mama? Una jukumu gani we kiongozi? Wengi wanakutazamia wakiangalia tusaidie, lakini una jukumu gani muhimu? Kauli ambayo ni the art of survival to the people looking upon you. Una kauli gani wewe unafanya kazi dogo dogo ukijidharau kwamba hauna mshahara, hauna pesa nyingi kama wenzako? Kauli yako ni gani ambayo utatia mkazo kila siku uweze kupata Kenya nzuri na Kenya ina manufaa? Hakika mimi mwenyewe sijaajiriwa, najiajiri. Sijaajiriwa, najiajiri. Na kwa nini najiajiri? Manake nataka kuwa boss. B Y B. Be your own boss.
Unifanyie jambo jipya.
Atakufanyia jambo jipya ukijituma. Mungu hapendi wazembe. Wazembe hawako kama pamoja na Mungu. Wazembe watakikani. Jitume baba.
Nimeona umeinua wengi kwenye maisha yangu, nitendee jambo jipya. Yule mjane wa Naini aliyefiwa na mwanawe, ulibadili historia
Ulibadili maisha yake.
Haya, hapa studio leo na kauli nzuri, kauli nzito, kauli ambayo itakupa wazo la siku. Je, kila siku tunasema serikali imefanya, serikali haijafanya. Ni kweli ina makusudi na pia iko na nia na pia iko na jukumu kubwa sana kwa Wakenya wote. Asubuhi umeamka mama, baba, wewe ni mkulima, umeenda shambani. Ni kipi umevuna ama ni kipi umepanda? Serikali ina kusudi na pia ina nia na pia ina jukumu katika ukulima. Wewe ni askari, una jukumu gani muhimu sana umeinua katika jamii? Umedumisha amani na ushirikiano katika jamii kama askari ama kama mlinda ulinzi na njia gani? Wewe ni bilionea, ni nini unainua kesho itainua jamii ili ile legacy ambayo umeachia jamii si yako peke yako, jamii ya jirani yako, yule aliyo karibu na wewe, yule mfukara unamjua, iweze kuinuka. Tusinyoshane kidole kusema serikali haiwezi. Tunyoshe kidole kusema huyu hawezi, baba nisaidie, mkubwa governor saidia, ama huyu saidia, kama utachukua jukumu lako wewe mwenyewe kufanikisha upande wako. Najituma hapa studio baada ya kupiga hatua moja, mbili, tatu kila siku, nije hapa nikuelekeze. Si ni jukumu langu, lakini sina hela, sina bunda la pesa ambalo napewa baada ya kutoka hapa. Hii ni kazi kujitolea. Ukisikia wakisema buy Kenya, build Kenya, si kumaanisha ni bidhaa kununua ama huduma, lakini pia inamaanisha buy your own time, manufacture to give something to the society ambayo wata benefit. Legacy inatengenezwa kuanzia sekunde hadi lisali, kutoka lisali hadi siku, siku hadi wiki, wiki hadi mwaka. Amka, usilale mpaka asubuhi. Jogoo wamewika, wenzao pale kando wametaga. Saa hizo ndio unaamka unajiuliza nitafanya nini? Wanasema ikifika saa 5 ya usiku dakika 59 sekunde 59. Narudia, ikifika saa 5 ya usiku dakika 59 sekunde 59 na hujatia kitu chochote kwenye wazo lako, utafanya nini kesho?
You are a very perfect and a good failure. Kwa nini? Kuwa hatua moja mbele baada ya ile kazi umemaliza leo, ndio usikuje ujipate kwenye mzozo wa mawazo ama mchanganyiko ama kuchanganyikiwa, nasema utojua utafanya nini. One step ahead make you a hero. First to yourself, then to the society. Amka, jitume, hata kama ni bidhaa kidogo, nunua kwa pesa dogo, itakuwa na manufaa ukitia mkazo kwa ile faida, ukitia mkazo kwa ule wakati unaamka kwenda kutekeleza ile biashara. Kama ni mwalimu umeajiriwa, nasema vipi? Usichukue muda mwingi kujifurahisha, usomeshi wanafunzi pale wataabika darasani, ana swali huwezi kuwa pale akueleze ama umueleze chochote, maanake unategemea mshahara mwisho wa siku. Jitume kama mwalimu, jitume kama mfanyikazi, aidha uwe umeajiriwa na serikali ama umejiajiri. Kenya itainuka tukiamka sisi wote kwa sauti moja, tuseme tunajitegemea. Hakuna pesa ya mwizi, hakuna pesa ya mchawi, hakuna pesa ya fukara ya tajiri. Yote ni pesa ya Kenya, lakini kaingia kwa mfukoni kwako, it determine the process ama the source ama the process ambayo utaitumia kupata ile pesa. Ikiwa ni halali, then nasema kauli tu ni ile ile tu, kujituma. Mimi na kazi kadha wa kadha nazifanya. Nimesema mara kwa mara, technician kwa bidhaa zote elektroniki naifanya. Nutrition nitakupa mawaidha kadha. Marriage nitakupea mawaidha kadha. Hairdressing, beauty therapy, cosmetology. Pia nitahubiri na ya saba nitaja hapa, ya nane nitaja hapa studio kukuelekeza. Kabla ifike 10, najua Mungu ananibariki. Maanake kwa nini? Kesho itakuwa sawa nikishajituma. Amka na kauli nzito, kauli ya kuamka na kujituma. Usife moyo. Najua economy si nzuri vile. Najua maisha ni ngumu. Unajua ukiniangalia kwenye ukurasa wako ama kwenye hii video utasema ah, ukai shida. Lakini nikifungulia ukurasa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne kwenye maisha yangu, utasema hapana, afadhali ya kwangu. Sisemi yako haina maana, na semi yako hati yako ni dogo ama hauna yoyote ambayo unapeana useme una ushuhuda ambao umepitia kwa maisha. Lakini kama unataka stori yako ama hadithi ya kwako ijulikane, anza kuiandika sasa hivi. Si kwenye kitabu, si magazeti, si kwenye social media. Iandike kwa maisha yako wenyewe. Kutazama ni wale wenye kwa jamii watasema huyu, huyu ama yule alikuwa akijituma, alikuwa mtu wa watu, ama alikuwa mwizi, alikuwa kibaragara, ama alikuwa si chochote. Hadithi yako we mwenyewe ndiye kuiandika. Kutamatisha pia ni wewe, kuisoma tuachie. Maisha ni magumu, lakini usipopelekana nayo ya magumu, ufuatanishe zile hatua hatua baada ya nyingine, kujikimu kimaisha. Una familia, una watoto wanakuangalia, baba sina school fees, mama sina uniform, mtoto analia anataka maziwa, mkate jioni, mama anataka uje na snacks jioni. Utani kujituma mwanaume. Ndio maana naja hapa jioni kwa kauli moja ya kujituma na kujikubali. Utaanzia hatua baada ya nyingine. Wanasema kwa kimombo, Rome was not built in a day, but in a day Rome was completed. Ya destiny haitaanzia kesho, inaanzia sasa. Hakika haitamalizika sasa, ina safari, lakini hiyo safari kuna siku itafika tamati. Nakupenda sana msikilizaji wetu wa Radio Safari Radio International. Kwa nini nije hapa kila jioni kukupa kauli nzito, kauli ya kujituma na kauli ya kujikimu kimaisha? Sijatoka kwa familia ina pesa, najua vile vile hujatoka kwa familia ina pesa, lakini wote tunajituma kila siku kwa juhudi kadha wa kadha kufanikisha maisha yetu na to make sure kwamba familia zetu zinajidumu na zina manufaa pia kesho tukiondoka. Baada ya muda usiokuwa Mrefu. Naja hapa kwenye social media uniambie kauli yako ni gani, unajituma ama hujitumi? Ni kauli gani ukitaka ufuatilie kipaumbele kwenye studio, ama ukitaka tufuatilie iwe kipaumbele kwenye studio? Tunakupenda sana sana sana, lakini kabla Mungu hajakukumbuka, jikumbuke. Don't be lazy. Kuna wengine ambao wanasema sina chochote ambacho naweza kifanya kwenye maisha, sina fedha, sina capital. Je, una wazo la kuanzisha biashara? Hiyo ni capital enough. Una motisha wa kuanguka, kuamka, kuanguka, kuamka, that's enough. Kila safari ndefu huwa inaanzia na hatua moja. Hatua yako lazima upige dua, kubali Mungu akuongoze. Pia tilia mkazo kila kitu ambacho unakifanya, weka records, either iwe ni pesa, iwe ni makosa, iwe ni mtihani umepita. Hii maisha nake maisha ni mtihani, yote weka kwenye record. Fafanua kile unachotaka na uangalie answers, maisha imekupa nini baada ya mwanguko na mwinuko. Then ukiangalia nyuma kwa mtazamo tu mmoja tu, utapata uko hatua kadha mbele ya mwenzako. Kwa nini? Modus operandi, ama wengine wanasema modus operandi, the modus operandi, modus operandi. Una connect na nini? Unafanya nini? Jana ulianguka, leo unafanya nini? Jana ulifanikiwa, nini zaidi unachokifanya leo ufanikiwe zaidi kuliko jana? Jiulize tu, na kama hakuna, I'm sorry, hauko tayari kuamka. Kauli ya kuamka na kuamshana kama Wakenya ni sisi wote, lakini if you don't play your part, utafanyaje? Hatuwezi inuana kama we mwenyewe huwezi inua mwenzako, hata kwa wazo tu ama kwa mawaidha ni muhimu. Kwenye kurasa zetu za WhatsApp naona wengine hapa wanafuru kufuru wakisema mtambo uko sawa, show iko sawa. Haya, mwingine anauliza hii ni gani? Hii inaitwa Safari Radio International. Safari Radio International pale wa Facebook ama pale James Okumu utapata imeandikwa Safari Radio International. Enda kwa ukurasa wako wa Facebook, angalia pale imeandikwa ama mtu ambaye anaandikwa ama pale kwa pale Facebook imeandikwa search. Utapata pale imeandikwa James Okumu. YouTube ni Safari Radio International. Mtandao ni 87.5 FM. Mungu anawe. Lakini kwanza amka.
Takukumbuka.
Ukijituma tu ndio papo atakukumbuka, hapo ndio atakupa mafanikio ya kila siku. Kauli yangu ni ile tu kusisitiza kwamba jitume, kazi ni kazi. Kazi yote ambayo unaipa kipaumbele itakupa manufaa. Wanasema tunza punda akutunze. Amka, jitume, Mungu mweke mbele, akuwe kipaumbele, akuwe msingi wa kila kitu. Hadi tamati utakuja kufanikiwa. Jioni ya leo na kuagia kwa hii kauli moja ya kujituma, manake nyingine ni kesho, kesho kutwa. Namaanisha nini? Hapo ndio tumepiga tamati mkia wa ng'ombe tulioichinja siku ya leo, kugawana kipande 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 hadi kila mtu apate shibe. Hadi siku nyingine, wako wa karibu wananiita John the HQ. Unajituma kwa kazi gani? Mimi kama unahitaji kutengenezewa simu ukiwa town ya Luanda, Vihiga County, hapo ndio nafanya kazi. Pia tunafanya kazi ya kuhubiri, manake ni vizuri, ningefurahia sana that soul if it's can come back to Christ. Kazi ya kuhubiri basi wote tumeitwa. Nafanya kazi ya technical, nafanya kazi ya hairdressing, beauty therapy, cosmetology and even counseling. Jioni njema, Mungu akubariki hadi siku nyingine. Wako wa karibu tena ni John the HQ. Asante.
Walioweza wana nini? Kwa nini wewe ushindwe?
Ikiwa wana nini, kwa nini we ushindwe? Wenzao wana nini, kwa nini we ushindwe? Fanikiwa wana nini, kwa nini we ushindwe? Oh, mwambie Baba, akupe ushuhuda. Oh, mwambie Baba, akupe ushuhuda. Akupe ushuhuda. Akupe ushuhuda. Kuwa wa kilio, wakikupa kicheko.